Balozi Hamza amesema hayo alipofanya mazungumzo na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed, kwa lengo la kujitambulisha na kuitambulisha sensa na utekelezaji wake.
Sensa hii kwanza kimazingira ni kwamba mazingira ya huko nyuma miaka iliyopita, mwaka 68, mwaka 67, mwaka 78 na miaka mingine ni tofauti na sasa. Kwa hivyo mazingira yanapokuwa tofauti, mahitaji ya takwimu vile vile yanakuwa tofauti na malengo vile vile yanakuwa tofauti. Sensa zile tano zote zilikuwa Tanzania ikiwa nchi tunasema ya ulimwengu wa tatu, ikiwa na uchumi wa pato la chini, lakini sensa hii imekuta Tanzania ikiwa nchi ya pato la kati kuelekea, na tunaelekea sasa kutafuta njia ya kwenda pato la kati katikati. Kwa hivyo hata malengo yale ya sensa yenyewe, matarajio, aina ya taarifa zinakuwa zinatofautiana kutokana na mahitaji ya nchi.
Waziri Masoud kwa upande wake amesema amefarijika na hatua zilizofikiwa ambazo zinalenga matumaini ya kupatikana takwimu za msingi.
Kwa na hakika hasa kwa wao hakutakuwa na changamoto yote kuridhia utaratibu wa kuweza kuhesabiwa katika zoezi hili la sensa ya watu na makazi ya 2022 kwa dhamira ile ile, na wao kujua wana mahitaji gani katika maeneo yao wanayoishi, ili kuweza kuwa na mipango mizuri ya maendeleo ambayo inawalenga wote wakiwemo na wao.
Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inatarajiwa kufanyika mwezi Agosti, ambapo kwa mara ya mwisho ilifanyika mwaka 2012.